Adhabhatu sadriya maana yake tunazungumzia yani vile vichomi vinavyoweza kujitokeza katika kifua cha mwanadamu na haswa katika upande wa huku nyuma. Lugha ya kitaalamu zinaitwa angina pectoris, ni aina ya vichomi ambavyo vinatokea kwa huku nyuma, lakini katika kifua. Na mara kadhaa maumivu haya yatakuwa yanajitokea katika mfupa, yanajitokeza katika mfupa au chini ya sehemu ya mfupa wa shingo la huyu mwanadamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea na darsa yetu yenye anwani inayosema hifdhu sihhati lmawjuda wa raddu sihhati lmafquda. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka siku ya leo tutakwenda kutazama adhabhatu sadriya. Adhabhatu sadriya maana yake tunazungumzia yani vile vichomi vinavyoweza kujitokeza katika kifua cha mwanadamu na haswa katika upande wa huku nyuma. Hizo ndo zinaitwa dhabhatu sadriya. Katika lugha ya kitaalamu zinaitwa angina pectoris, ni aina ya vichomi ambavyo vinatokea kwa huku nyuma, lakini katika kifua cha huyu mwanadamu. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Naam. Mashekh zetu alituambia adhabhatu sadriya, kwa maana angina pectoris ni nini? Wakasema ibaratu an alamin wa dhaghtin yash'uru bihi almaridu fi sadrihi wa adatan ma yakunu alalamu asfala adhamati alunuqi. Mashekh zetu akatuambia adhabhatu sadriya, kwa maana hii chomo au vichomi katika sehemu ya nyuma ya kifua cha huyu mwanadamu, ibaratun an alamin, maana yake tunazungumzia maumivu, wa dhaghat, na mgandamizo, yashuru bihi almarid, ambao anaweza kuuhisi yani mgandamizo huo mgonjwa, fi sadrihi, katika kifua chake, yani anakuwa anahisi katika hali za namna hiyo. Wa adatan ma yakunu alalamu asfala adhamati alunuqi, na mara kadhaa maumivu haya yatakuwa yanajitokea katika mfupa, yanajitokeza katika mfupa au chini ya sehemu ya mfupa wa shingo la huyu mwanadamu. Kwa nyuma hapa ndio mtu anakuwa anapatwa na hiyo hali, kama kuna vichomi fulani hivi anakuwa anasikia vinajitokeza katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa sawa? Hiyo ndio inaitwa adhabhatu sadriya au angina pectoris, ambayo inaweza kuleta athari katika mwili wa huyu mwanadamu. Tunakwenda sawa? Lakini wa alamu dhabhati sadriya, Au wa alamu dhabha, na maumivu haya ya sehemu ya kifua kwa nyuma, kad yakunu ala hayati thiqalin, yanawezekana yakaja katika maumbile yafuatayo. Moja, inawezekana mtu akawa anahisi mwili wake unakuwa mzito, haswa katika maeneo ya kifua, kuanzia kwenye shingo kuja katika sehemu ya kifua, anahisi kuna uzito katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika au shaddi, au akahisi kinabana kile kifua chenyewe, akawa anahisi hali ya namna hiyo, au harakatin, au akawa anahisi kama kuna unguza katika sehemu ya kifua chenyewe, au dhaghti, au akawa anahisi kuna mgandamizo katika kifua chenyewe, au ai shay'in, au kitu kingine cha aina yoyote, yatasiru sadra, akawa anahisi kama kifua kina anabanwa au anaminywa katika kifua katika hali za namna hiyo. Hii ni hali inaweza ikajitokeza kwa mtu mwenye tatizo la adhabhatu sadria, kwa maana angina pectoris, ambayo ni vichomi vinaweza vikajitokeza katika kifua, lakini haswa katika maeneo ya nyuma ya kifua katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Hiyo inakuwa khalfa azamati lunuqi maa alamin hadi bisadri kulli. Hii yote inakuwa nyuma ya mfupa wa shingo pamoja na kuwa na maumivu makali katika sehemu ya kifua chote kwa ujumla wake. Tunakwenda sawa? Panakuwa na maumivu katika sehemu ya kifua chote kwa ujumla wake katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa sawa? Sasa min musabibati dhabhati sadriya, miongoni mwa vinavyosababisha mtu kupata maradhi haya ya dhabhatu sadriya, kwa maana vichomi katika sehemu ya kifua ni nini? Irtifau dhaghti dami wa maradhu sukri, maana yake ni kuzidi kwa ule mgandamizo wa damu. Kwa maana damu ikiwa na mgandamizo mkubwa sana, hii inaweza ikasababisha mtu akapata dhabhatu sadriya, kwa maana angina pectoris. Tunakwenda sawa? Wa maradhu sukuri, lakini kadhalika na mtu kuwa na maradhi ya kisukari, hii pia inaweza ikapelekea dhabhatu sadriya, kwa maana angina pectoris. Wa tasallubu sharayini tajia, na kusinyaa kwa mishipa ambayo inaitwa atajia. Mishipa hii atajia ndiyo mishipa ambayo inarejesha damu yenye oxygen katika moyo. Sasa ikisinyaa ile mishipa ambayo inarejesha damu yenye oxygen, kwa maana damu safi katika moyo wa huyu mwanadamu, hapa atapata na vitu vinavyoitwa dhabhatu sadria, kwa maana angina pectoris, katika hali za namna hiyo, alati ambayo ghaliban ma takunu biatharin tarasubati kolesteroli bijudraniha, yani ni kadhaa, yani katika hali ilivyo ni kwamba mtu mwenye kupata tasallub, maana yake nini? Ni kawaida yake ma takunu biatharin, yani inakuwa kutokana na athari tarasubati kolesterol, ya kutuama kwa mafuta. Wapi? Bijudraniha, katika kuta za mishipa inayoitwa atajia ambayo inarejesha oksijeni katika sehemu gani? Katika moyo wa huyu mwanadamu. Sasa ikisinyaa kwa sababu ya uwepo wa kolesterol, kwa maana mafuta ambayo yalogandamana katika kuta za mishipa hiyo, sasa huyu mtu atapata adhabhatu sadria, atapata yani ile michomo au nini tunaita vichomi katika sehemu ya kifua na hasa katika sehemu ya nyuma ya kifua chake. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Sasa alilaj, matibabu yake kwa mtu ambaye tayari amejiona hii hali imemsibu na amekuwa katika mazingira kama haya. Mmoja, alinabul akhraj. Kuna mti unaitwa inabul akhraji. Tunakwenda sawa? Maana yake mzabibu pori. Tunakwenda vizuri eh? Tunakwenda sawa hapo? Haya, hii nini utafanya? Wa huwa yusaidu fi man'i takawuni jiltati damawiya almusabbibati lilazmati alqalbiya. Yani mti huu ni bora sana kwa sababu una msaada mkubwa wa kuzuia, kwa maana jiltati damawiya, kuganda kwa damu au damu isiwe nzito, kwa sababu damu ikiwa nzito maana yake una hatari ya kupata nini? Dhabhatu sadriya. Sawa? Almusabbibati lilazmati alqalbiya, kwa sababu damu ikiwa nzito hii inaweza ikasababisha vitu vinavyoitwa azmatul qalbiya. Azmatul qalbiya maana yake ni milipuko ya moyo mara kwa mara, moyo inakuwa Unalipuka lipuka kwa sababu damu nzito. Sasa moyo unataka kufanya kazi ya kusukuma damu, lakini damu yenyewe inakuwa nzito katika mazingira kama haya. Sasa mtu akiwa katika hali za namna hii anaweza kupata vitu vinavyoitwa dhabhatu sadria, kwa maana anaweza kupata angina pectoris. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo akawa katika hali za namna hii. Kwa hiyo ukipata mti huu ambao unaitwa inabul akhraj, kwa maana mzabibu pori, akautumia huu mzabibu pori, una nafasi nzuri ya kuondosha nini? Adhabhatu sadria, kwa maana vichomi katika sehemu ya kifua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa mzee? Tunakwenda sawa? Maana unatoa macho tu. Jambo la pili au mti wa, au kitu cha pili, athaumu walbasl, ni kitunguu thaumu na kitunguu maji. Hivi viwili ni mujarrab sana. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri hapo? Yusaidu kilahuma, kila kimoja miongoni mwa hivi vitu viwili, kwa maana kitunguu maji pamoja na kitunguu thaumu, vina msaada mkubwa fi ilaji amradhi alqalbi, katika kutibia maradhi mbalimbali yanayohusiana na moyo. Sawa? Lakini kadhalika min khilali hafdhi mustawa cholesterol, kwa sababu hii kitunguu thaumu pamoja na kitunguu maji vina nafasi kubwa ya kupunguza kiwango cha cholesterol, kwa maana mafuta katika sehemu ya mishipa ya damu. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Wasukar, lakini kadhalika kitunguu maji na kitunguu thaumu kina nafasi nzuri kabisa ya kupunguza kiwango cha sukari. Wa dhaghti dam, lakini kadhalika na mgandamizo wa damu ina nafasi kubwa kabisa ya kupunguza katika hali ya namna hiyo. Wa man'i takawuni aljaltat ad-damawiya, na kina vina uwezo mzuri kabisa ya kupunguza mgandamizo wa damu au damu ambayo ilikuwa nzito katika hali za namna moja ama nyingine. Wa kulluha awamilu musabbabat li azmatin qalbiyya, na vyote hivi kwa maana tukizungumza jiltatu damawiya, kwa maana damu iliyoganda, lakini kadhalika tukazungumzia mgandamizo wa damu na tukazungumzia maradhi ya sukari, lakini tukazungumzia kolesterol, kwa maana mafuta yaliyogandamana katika mishipa ya damu. Vyote hivi ni vitendea kazi, vina uwezo wa kusababisha azmatul qalbiyya, vina uwezo wa kusababisha milipuko ya moyo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kitunguu thaumu na kitunguu maji ni daktari bora kwako mzee. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri hapo? Ni daktari bora ambaye anaweza kuondoshea dhabhatu sadria, angina pectoris zikadisapia kwa kutumia kitunguu maji na kitunguu thaumu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Haya, namba 3, alkitan, kwa maana kitani hii. Sawa? Hii kitani tahtawi budhuru alkitan, mbegu za kitani zimehifadhi ala kamiyatin kabiratin min hamdi alfa linolinka. Sawa? Lakini alfa linolinka hii ni aina ya asidi ambayo inapatikana katika mbegu za kitani. Tunaona sawa? Mbegu za kitani Mwenyezi Mungu amezijalia zina aina ya asidi inaitwa alfa linolinka. Sawa? Wa huwa nayo hiyo asidi inaitwa alfa linolinka ni nini? Murakibun lahu khasaisun tahmil qalba min khatari dhabhati sadriya. Hiyo ina uwezo mzuri kabisa kwa sababu ndani yake kuna baadhi ya maada ambayo yana uwezo mzuri kabisa ya kulinda moyo kutokana na hatari za dhabhati sadria, kutokana na hatari ya kupata vichomi vya hapa na pale. Tunakwenda sawa? Watualijuha inda huduthiha, na hata wakati mtu akiwa na tatizo lishajitokeza hilo tatizo la moyo au tatizo la kuwa na vichomi katika kifua, basi hii ni nzuri sana katika kuondosha hata wakati wa tatizo lenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kuna kitu kingine kinaitwa as-safsafu. Sawa? As-safsafu nayo pia ni nzuri, hatujaiweka hapa habari zake, lakini nayo ni mujarrab kwa ajili ya matatizo ya mtu mwenye tatizo la dhabhatu sadria, kwa maana vichomi katika kifua. Kwa hiyo kwa hali hiyo, lau kama mtu atafuata utaratibu huu, ukajichunguza mwenyewe, ukabaini haya tuliyasema hapa unayo, basi fata utaratibu wa hivi ambavyo tulivyovieleza biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri itakwenda kupatikana. Vinatumikaje? Darasa letu lijalo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Na mwisho kabisa niseme, ya Rabbi, tunakuomba Warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Kitabu tunachosoma ni kitabu kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiatu fi Baiti al-Attar, kilichoandikwa na mwanachuoni profesor, kwa maana profesa huyu Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi, naye ni raisu Jumuiyat Ijazi al-Ilmi lilqurani wassunna. Huyu ni bwana mkubwa, ni mwamba katika fani hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.